Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Ni wiki nyingine mwanana, Champions League zinarejea. Nataka tuweze kuangazia mechi mbili siku ya Jumanne na hatimaye siku ya Jumatano tuangazie mechi tatu, na kama kawa the usual suspect Dennis Oliech aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars anakaa kwenye left. Deno, mambo vipi?
Yeah, niko salama.
Kiboko bado haujapona Harambee Stars ama bado mambo sawa?
Nane ni mingi ya Rocho. Kwa hii stage yetu, no, watu ni waliingia na uoga sana. No, hiyo.
Nane ni mbaya
At level yetu tuliwacha hiyo stage ya nane ni kitambo.
kitambo.
I think ile time Harambee Stars wamefungwa mingi it was 9-1 ama something.
Lakini kitambo sana.
1970 ama 80. So sahi hiyo level hapana.
Kitambo sana. Tushatoka.
Ni Tanzania hata ni wanatucheka, Uganda ni wanatuchekelea.
Na wanashangaa vipi?
Washangaa Kenya juzi tu CHAN ilikuwa yenyu, sasa saa hii tena mumerudi pale pale kwenyu. Haiwezekani.
Curtis, umepona?
Angalau lakini pigo hiyo si mchezo. Nafikiri ni tuseme tu kocha awe na heshima. Transition iende polepole.
Ndio, tusiharakishe.
Wazoefu wapewe nafasi yao, kwa manake baiskeli ya kuiba ile mbio. Wacha.
Na mtazamaji, tuangazie mechi hiyo kesho Jumanne, ambapo nataka tuanze na mechi hiyo Galatasaray, mechi hiyo kati ya Chelsea na Barcelona, mechi ambayo inachezwa katika jiji la London. Dennis?
Hii ndo kwa maana inaitwa Champions League. Chelsea, Barcelona, Barcelona wako strong, Chelsea wako home. Hiyo mimi nitapea sare, but goal goal itaingia, but nitapea sare. Chelsea hawezi funga nini Barcelona. Experience ya nini Barcelona iko top level.
Curtis anarejea Palmer baada ya kuwa nje kwa muda mrefu. Waona anaweza kuwa ufunguo dhidi ya Barcelona?
Palmer ni mchezaji muhimu kwa Chelsea. Lakini hapa nitampa Barcelona kwa sababu Barcelona wana rely sana on teamwork na wako vizuri kwa sasa, ingawa timu zote mbili wamecheza mechi 4 na wana point 7-7, lakini hapa ndampatia Barcelona bao 1-0.
Naam, Dennis, mechi hiyo nyingine ni mechi kati ya Man City anavaana na mwana Bayern Munich. Inakuwaje?
Man City kawaida nini 3-0 cause tulifunga Liverpool home, so bado tuko na hiyo momentum ya home. Bayern Leverkusen bado hawana experience ya ni Champions League. Man City nawapea kichwa.
Curtis, unaona kwamba Leverkusen hajatosha mboga?
Hapa ana nafasi, siwezi kumtetea.
Thank you.
Atapigwa kama tatu mtungi hapa, ajiwezi.
Asante.
Tatu mtungi, anasema Dennis, anasema Curtis.
Asante sana.
Naam, siku ya inayofuata siku ya Jumatano, mechi tatu, Arsenal dhidi ya Bayern Munich.
Asante sana Curtis.
Hii nataka nianze na wewe Curtis.
Naam.
Arsenali kwa sasa tunamuona kama bingwa mtarajiwa wa ligi ya Uingereza. Bayern Munich pia kule anawaka kuwaka, inakuwaje mechi hii?
Nafikiri hii si EPL, hii ni Champions League, level ni tofauti. Bayern wanaongoza Champions League wakifuatwa na Arsenali. Itakuwa mechi muhimu ya kuonesha umahiri na ndampa Bayern, lakini mechi yenyewe itakuwa 2-1 Bayern wakiwa washindi.
2-1, Curtis anasema Bayern kupata ushindi. Dennis?
Hapo pia niko na Curtis, Bayern experience watashinda, but Arsenal in case wakishinda Bayern, chances zao za kubeba ligi nini Premier League ndio inakuja. Cause Bayern is the only team sahi in the world wako number 1. So Arsenal wakiweza funga hiyo, Arsenal wanabeba ligi. Lakini wakifungwa wasahau ligi.
Bala. Bala.
Sabu lazima ufunge Bayern ndio ubebe Champions League, ubebe ligi. Bayern walifunga Paris home. Angalia. So ni Arsenal tu sasa.
Dennis anawapatia Arsenali nafasi kubwa ikiwa ataweza kumbwaga mwana Bayern.
Yeah.
Tusalie kutizama mechi hiyo. Tusonge mbele. Liverpool nyumbani dhidi ya PSV. Curtis.
Nafikiri tukicheza Champions League tunakuwa timu tofauti na EPL. Champions League naona watu wanajikakamua. Kwa hii mechi ndapatia Liverpool ushindi wa 2 mtungi.
Dennis, Mahmoud Salah juzi amekosa kutajwa kama mchezaji bora bara Afrika, kando na kwamba alikuwa kwenye nomination. Huoni kwamba Mahmoud Salah ni kidogo anafifia fifia pale Liverpool?
Salah kama angepewa, alianza ligi vibaya. Angeanza ligi na mabao, I think angeshinda. So I think alianza ni vibaya, ndo kwa maana wakaamua wape Paris hiyo award.
Award.
So lakini Curtis amesema Liverpool ikifika Champions League they are the best, they are the strongest.
Mambo inabadilika.
Liverpool 4-0.
Liverpool 4 PSV 0 anasema Dennis. Na hatimaye mechi ya mwisho ambayo tunaangazia ni PSG akiwa nyumbani kule Paris, Ufaransa, anapomkaribisha Tottenham Hotspur. Dennis, narejea kwako.
Paris wakifungwa game ya pili Champions League, coach anaweza toka pia, inaweza kuwa shida, so itabidi wajikakamue na ni Tottenham. Paris ndo wape kichwa sababu hawezi afford ni wa lose tena two games home game. Itakuwa ngumu cause hao ndo maybe wako lucky kushinda Champions League, so lazima home washinde.
PSG ingawa majeraha hapa kule, tunaona Hakimi atakuwa nje kwa muda, lakini kwa hii mechi ndawapa ushindi. Tottenham hawezi fua dafu pale kwa PSG.
Curtis anasema Tottenham maji moto haijawahi choma nyumba. Shukran za dhati kwa kuweza kuitizama kipindi chako cha Arocho's Corner, na wakati unapowekeza tafadhali bet responsibly. Kwa hisani kubwa ya Odibets na kushukuru kwa kuweza kuitizama kipindi chako cha Arocho's Corner. Wiki ijayo tukutane papa hapa ili tuweze kuangazia mechi nyingi zaidi. Manake Odibets tunakujali wewe.